Wale wote wenye vigezo vya kupiga kura kwamba hatuna chochote ya kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa sana kiasi kwamba hatuwezi kumlipa kwa chochote. Kile ambacho tunaweza kumlipa kwa wakati huu ni kwamba tunatakiwa ama napenda kuwaomba sana tumchague Mama Samia Suluhu Hassan, tumpatie kura zetu. Ni zawadi ya pekee ambayo tunaweza kumlipa Mama Samia Suluhu Hassan.
Pia napenda kumshukuru Mama Samia kwa kuhakikisha kwamba wasichana wengi wanakuwa wanaenda shuleni, kwa maana kipindi cha hapo nyuma kuna wasichana ambao walikuwa hawaendi shuleni, lakini sasa tunaona ongezeko la wasichana shuleni limeongezeka. Na
Napenda kutoa ushauri kwa watu katika jamii waweze kumpendekeza tena Mama Samia kwenye madaraka ili waweze kuendelea kuleta maendeleo katika shule yetu na shule zote za Tanzania.
Mimi napenda kuwashauri walimu, wazazi, washauri wanafunzi kusoma kwa bidii, kwani hamna ambacho hakiwezekani. Tunatakiwa tusome kwa bidii ili tufikie malengo yetu, tuwe kama Rais Samia Suluhu alivyofanya yeye katika hii miaka 5 iliyopo sasa hivi. Na tunaomba wananchi wote katika uchaguzi wa mwezi wa 10 wamrudishe tena Samia Suluhu katika madaraka.
Napenda kuipendekeza wananchi kumchagua tena Mama Samia ili tuweze kunufaika na uongozi wake. Mfano, miaka iliyopita, miaka ya nyuma, tulikuwa tuna changamoto nyingi katika masuala ya kielimu tukompea na sasa. Sasa hivi tunashukuru Mama Samia katuwezesha, Mama Samia katujengea, katuimarishia vizuri majengo ya kusomea, katuletea walimu, katuletea vyanzo vya kusomea kama vile vitabu, madarasa ambayo unaweza kufanya masomo kwa vitendo zaidi. Tukilinganisha na miaka ya nyuma, madarasa yalikuwa ni machache, wanafunzi walikuwa wakilindikana sana madarasani, walikuwa wanasoma kitabu, walikuwa wanasoma bila vitabu, lakini kwa sasa tunashukuru Mama Samia katuwezesha, katujengea madarasa ya kutosha, katujengea mabweni ya kutosha ambayo tunaweza kulala kwa vizuri na kwa usalama zaidi.
Mimi napenda kutoa ushauri kwa wazazi na walimu kwamba Mheshimiwa Mama Samia anafaa tena kuongoza nchi yetu kwa sababu ameweza kuendeleza na amekuwa mfano bora, ameweza kuendeleza nchi na amekuwa mfano bora kwa wanawake kwamba kila jambo linawezekana.
Mimi binafsi naweza kusema kwamba Samia Suluhu Hassan ana deserve kuwa rais kwa miaka mingine 5. Naweza kusema kwamba ni mwanamke ambaye hamna mfano wake. Tumekuwa tunajitahidi sana. Samia Suluhu Hassan ni role model kwa watu wengi. Hebu naomba tusimwangushe Mama Samia Suluhu Hassan. Ana deserve mitano. Ana deserve kupewa mingine mitano kwa ajili ya mambo makubwa sana ambayo amefanya. Ni zawadi pekee ambayo Watanzania tunaweza